Maiti Chumbani na Sam Owino. Kisa cha leo kitakuacha mdomo wazi na mshangao usio na majibu. Je, umewahi kusikia jambo la kutisha lililotokea usiku na likaacha maswali ambayo hadi leo hayana majibu? Nilikuwa nimesikia simulizi moja ya ajabu sana kwamba kulikuwa na mwalimu mmoja wa shule ya msingi karibu kabisa na nilipokuwa nikiishi. Usiku mmoja alilala nyumbani kwake akiwa pamoja na mke wake kama ilivyo kawaida ya wanandoa, lakini asubuhi ilipofika alijikuta yupo katikati ya uwanja wa mpira amelala fofofo akiwa amevaa bukta yake tu. Nani alimpeleka pale? Alitokaje nyumbani? Kwa nini hakumbuki chochote? Hakuna aliyejua, hakuna aliyeona, hakuna aliyeweza kueleza. Na leo simulizi hii itakushangaza sana. Ni tukio la kutisha, la ajabu na lenye maswali mengi kuliko majibu. Lakini kile kilichotokea baada ya hapo hakikuwa cha kawaida hata kidogo. Tulia, vaa earphone zako, kaa kwa utulivu na tuende taratibu, kwa sababu kisa hiki kinahitaji umakini wako wote. Kwa wale wageni wapya, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ya Sam Owino Simulizi. Na kuanzia wiki hii, kama tulivyotangaza, kuna mabadiliko kidogo. Simulizi zitatoka Jumapili na Alhamisi. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Karibuni kwenye chaneli hii, tuwe wanafamilia. Basi sasa, tulia, punguza mawazo na tuanze simulizi ya leo ya kutisha sana. Jumapili ile, jua la Dar es Salaam lilikuwa kali, likichoma utosi bila huruma. Lakini ndani ya kanisa lile lililopo pembezoni mwa mji, hali ya hewa ilikuwa nzito, tofauti na siku nyingine. Ibada ilikuwa inaelekea ukingoni, waumini wakiwa wameinua mikono kwa shukrani, lakini mlangoni aliingia mtu mmoja aliyebadilisha anga la kiroho pale ndani. Anthony aliingia kwa kunyata, hatua zake zikiwa na uzito wa mtu aliyefungwa minyororo isiyoonekana. Hakunyanyua macho, alipita na kukaa benchi la nyuma kabisa, karibu na mlango, akitetemeka kidogo. Hakuja kusali, alionekana kama mkimbizi anayetafuta pango la kujificha. Macho yake yalikuwa mekundu, yakiaga dunia kwa hofu, yakitupia jicho huku na kule, kana kwamba kuna kivuli kinamfukuza. Ibada ilipokwisha, Anthony alinyanyuka haraka ili atoweke, lakini sauti ya mchungaji ilimsimamisha. Mchungaji, mtu mzima mwenye busara, akiwa na mkewe, walikuwa wamemwona tangu alipoingia. Walimuita pembeni. Anthony alijaribu kukataa kwa ishara, lakini nguvu fulani ilimvuta. Walipomkaribisha nyumbani kwao kwa chakula cha mchana, hakuwa na namna. Alionekana kama mtu aliyekata tamaa, ambaye siku imemkuta bila kutarajia. Walipoketi sebuleni kwa mchungaji, chakula kiliandaliwa, lakini Anthony hakuweza kumeza hata tonje moja. Mchungaji alimtazama kwa jicho la kiroho na kumuuliza kwa sauti ya chini, "Kijana, umebeba nini moyoni? Mbona uso wako una giza zito kiasi hicho?" Anthony alishusha pumzi nzito, machozi yakimlenga. Alianza kuongea kwa sauti iliyojaa majuto makuu, akisimulia kisa kilichoanza saa 24 zilizopita. "Mchungaji," Anthony alianza, sauti ikikwaruza. "Jana ilikuwa tarehe 25 Januari 2015. Mimi na mpenzi wangu tulikuwa na furaha. Tulienda Coco Beach, tukafurahia upepo wa bahari, tukasahau kuwa dunia ina miba." Alisimulia jinsi walivyorudi jioni hiyo wakitumia usafiri wa umma. Daladala ilijaa, joto likiwa kali. Wakiwa wameketi, ghafla mbele yao alisimama bibi kizee mmoja. Bibi huyo hakuwa wa kawaida, alikuwa amepinda mgongo kwa uzee, ngozi yake imekunjamana kama gome la mti mkavu, na mikono yake ilikuwa inatetemeka kwa namna ya kutisha. Macho ya bibi yule yalikuwa na weusi wa ajabu. Bibi alimsogelea Anthony na kwa sauti ya unyonge aliomba, "Mwanangu, miguu inaniuma, naomba nisaidie kiti." Anthony akiwa amelewa penzi na kiburi cha ujana, alimwangalia bibi yule kwa dharau. "Bibi, tumelipa nauli na tumechoka, tafuta mwingine." Mpenzi wake naye akadakia kwa kejeli, "Huyu bibi anataka kutuharibia starehe zetu." Bibi huyo hakuwajibu kwa hasira. Badala yake alinyanyua uso wake na kuwatazama kwa jicho lililopenya hadi ndani ya nafsi zao. Alitamka maneno yaliyofanya basi zima lisisimke. "Mnaharika ya nini wakati hamjaunganishwa na ndoa? Mnakataa kumpisha mzee, lakini hamjui kama mtafika mnakoenda. Giza linawasubiri." Walimkatisha kwa dharau, wakageuka na kuendelea kucheka. Walipofika kituoni kwao, Walishuka huku wakiacha laana ile ikining'inia hewani ndani ya lile basi. Walipofika mtaani kwa Anthony, walitembea kwa mbwembwe. Anthony alitaka kila jirani aone kifaa alicho nacho, alitaka sifa. Walipita mbele ya vijiwe wakisalimia kwa ido, huku wakijiona wameshinda dunia. Giza la usiku lilikuwa limeanza kuingia wakati Anthony anafungua chumba chake cha usiku.
Majirani walikuwa nje wakiwatazama kwa husuda na wengine kwa dharau, lakini Anthony hakujali. Aliingia na mpenzi wake ndani, akafunga mlango kwa komeo na kuzima taa. Walidhani wako salama, walidhani wamejifungia peponi, kumbe walikuwa wamejifungia na mauti ambayo ilikuwa inasubiri saa itimie. Hapo ndipo Anthony aliponyamaza kidogo, akimtazama mchungaji kwa hofu kuu. Mchungaji, kile chumba hakikuwa chumba tena, kiligeuka kuwa kaburi. Ndani ya chumba cha Anthony, giza la usiku liliambatana na ukimya wa kuridhisha. Walikuwa wametulia wakitazama runinga na kucheka, wakisahau kabisa lile onyo la bibi kizee wa kwenye daladala. Ilipofika saa 3 usiku, simu ya binti ililia kwa nguvu, ikikata kicheko chao ghafla. Walikuwa ni wazazi wake. Moyo wa Anthony ulilipuka. Alijua baba wa binti huyu si mtu wa mchezo, ni mwanasheria mkali serikalini na kaka zake ni wanajeshi. Binti alipokea simu kwa kutetemeka kidogo. "Hello mama. Niyo, nipo kwa rafiki yangu Grace. Nimechelewa sana kurudi, naogopa kutoka usiku huu." Wazazi walionekana kuwa wakali. Ili kuwathibitishia, Anthony alitoka nje mbio na kumfuata jirani yake wa kike, akamwomba kwa haraka aongee na wazazi wale kama Grace. Uongo ulihitimishwa. Wazazi waliridhika na kukata simu. Anthony na mpenzi wake walipumua kwa nguvu, wakajiona washindi. Walifunga mlango kwa komeo, wakazima taa na kupanda kitandani wakiamini usiku utakuwa mwanana. Lakini saa 6 kamili usiku mambo yalibadilika. Ghafla, binti aliruka kutoka usingizini kama aliyemwagiwa maji ya moto. Mwili wake ulianza kutetemeka kwa kasi ya ajabu, meno yakigongana kwa kwa kwa. Anthony aliwasha taa kwa hofu. "Baby, vipi?" aliuliza. Binti alishindwa kuongea, macho yake yakitoka nje huku jasho zito likimwagika mwilini mwake kana kwamba anatoka kuoga. Anthony alichanganyikiwa, alikimbia kuchota maji, akajaribu kumfuta, akijaribu kumpepea, lakini joto la mwili wa binti lilikuwa kama pasi ya makaa. Binti alikuwa anagaagaa kitandani, akishika koo lake kama mtu anayenyongwa na mikono isiyoonekana. Akilini mwa Anthony, wazo la kumkimbiza hospitali lilikuja, lakini hofu ya baba mkwe ilimrudisha nyuma. Nikienda naye hospitali usiku huu, wataniuliza nini? Baba yake ataniua. Kesi hii ni jela moja kwa moja, aliwaza Anthony huku akitetemeka. Wakati akiwaza hayo, sauti ya kutisha ilisikika kutoka kwa binti. Ilikuwa sauti ya kukoroma kwa nguvu na uchungu, hrr, hrr, kama mtu anayekata roho. Binti alijikaza mwili mzima, akapinda mgongo, kisha akalegea ghafla. Kimya kikuu kilitawala. "Baby," Anthony aliita. Hakuna jibu. Aliweka sikio kifuani, hakuna mapigo. Hofu ilimuingia hadi kwenye mifupa. Kwa kuchanganyikiwa, Anthony alianza kumpiga kifua kwa nguvu, akijaribu kumshtua moyo, CPR. Alimsukuma na kumsukuma, akilia, "Amka, usinifanyie hivi, amka." Alipozidisha nguvu kwa hofu, ghafla damu nzito, nyeusi na yenye harufu kali ilichuruzika kutoka mdomoni na puani mwa binti yule. Damu ile haikuwa ya kawaida, ilitapakaa sakafuni na kwenye shuka. Anthony aliruka nyuma kwa mshtuko. Mbele ya macho yake, mwili wa binti yule ulianza kubadilika. Ile ngozi nyororo ilianza kupoteza rangi, ikageuka kuwa ya grey kama majivu ya moto au mtu aliyekunywa sumu kali. Ilionekana kama kifo chake kimetokana na ugonjwa wa kutisha uliomla ndani kwa ndani kwa sekunde chache.
Anthony alichukua ndoo ya maji na dekeo, akaanza kufuta ile damu kwa mikono inayotetemeka. Maji kwenye ndoo yakabadilika kuwa mekundu, mazito na ya kutisha. Alipoona hawezi kutoka nje kumwaga hayo maji usiku ule wa manane, aliisukuma ile ndoo yenye damu chini ya uvungu wa kitanda. Akiwa choko, akiwa amejawa na hofu ya maiti iliyo mbele yake na kesi ya mauaji inayomkabili, Anthony alipiga magoti pembeni ya kitanda. Hakusali kwa imani, alisali kwa hofu ya shinikizo. Mungu, alilia kwa sauti ya chini, nikiuka hapa salama, nikitoka kwenye hili janga la aibu na jela, na hapa sitarudia tena zinaa. Nitaoa kwanza, nitakuwa mtu mwema, nisaidie Baba. Maombi hayo ya woga yaliishia hewani. Kwa sababu ya uchovu wa akili na mili, Anthony alijikuta akipitwa na usingizi mzito wa mangamgamu, akilala chumba kimoja na maiti ya mpenzi wake aliyebadilika rangi. Hakujua kuwa asubuhi ingekuja na maajabu yangeliitesa nafsi yake milele. Kokoriko! Sauti ya jogoo iliwika kwa nguvu, ikipasua ukimya wa asubuhi. Anthony aliruka kutoka kitandani kama mtu aliyeshtuka na mlipuko. Jasho jembamba lilimlowesha mwili. Jambo la kwanza lililomjia akilini lilikuwa ni taswira ya lile tukio la usiku, maiti ya mpenzi wake iliyokuwa imebadilika rangi. Kwa hofu, aligeuza shingo kutazama upande wa pili wa kitanda, akitarajia kuona ule mwili wa Grey na usiokuwa na uhai.
Kitanda kilikuwa tupu. Moyo wa Anthony ulisimama kwa sekunde. Alinyanyuka huku akitetemeka, miguu yake ikiwa haina nguvu. Mara alisikia sauti ya vyombo ikigongana kwa utaratibu upande wa pili wa chumba. Aligeuka taratibu, macho yakimtoka pima. Mpenzi wake alikuwa pale. Alikuwa amejifunga kanga moja kiunoni, akiosha vyombo huku akiimba wimbo wa taratibu, uso wake ukiwa na tabasamu mwanana. Hakukuwa na ngozi ya kijivu, hakukuwa na alama ya mauti. Alionekana mzima wa afya, ngozi yake iking'aa kwa uhai. "Baby, umeamka?" Binti yule alimuuliza kwa sauti ya kawaida kabisa. "Nimekuwa nikikuamsha toka saa 1, ulikuwa unakoroma sana. Naona ulichoka sana jana." Anthony alishindwa kuongea. Mdomo ulihisi mzito. Je, alikuwa amechanganyikiwa? Je, lile tukio la usiku ilikuwa ndoto tu? Alimwangalia binti yule kwa mashaka makubwa, akimchunguza kama anaona alama yoyote ya ule ugonjwa wa ajabu. Hakuna. Binti alimaliza kuosha vyombo, akajiandaa na kumwaga Anthony kuwa anawahi nyumbani kwa wazazi wake kabla hawajastuka. Anthony alimsindikiza mlangoni kama robot. Alimuona akipita mtaani, akipungia mkono na kupotea. Aliporudi ndani na kufunga mlango, Anthony alishusha pumzi ndefu. Ah, ilikuwa ndoto, alijisemesha kwa sauti, akianza kucheka kicheko cha wazimu kidogo. Lazima ilikuwa ndoto mbaya ya pombe au uchovu. Akiwa anajipa moyo huo, aliamua kufanya usafi ili aondoke kwenda kanisani kama alivyopanga awali. Lakini alipoinama ili kutoa viatu vyake vilivyokuwa vimejificha mvunguni mwa kitanda, damu ilimsimama mwilini. Haikuwa ndoto. Pale, chini ya uvungu wa giza, ile ndoo bado ilikuwepo. Anthony aliivuta nje kwa mikono inayotetemeka kama majani yaliyopigwa na upepo. Ndani ya ile ndoo, maji yalikuwa mekundu tii. Damu nzito, nyeusi, iliyoganda na kutengeneza mabonge mabonge ilikuwa inaelea juu, ikichanganyika na mapovu ya sabuni yaliyotumia usiku kudeki matapishi ya mauti. Harufu kali ya damu mbichi ilimpiga usoni, ikimkumbusha kuwa kifo kilitembea ndani ya chumba hicho usiku ule. Anthony alianguka chini kwa kishindo, akiangalia ile ndoo kwa hofu kuu. Kama ndoo ipo na ina damu, ina maana binti yule alikufa kweli. Sasa aliyeondoka asubuhi hii ni nani? Au ni Mungu aliamua kumrudishia uhai ili kumpa nafasi ya pili baada ya lile agano? Mchungaji alimaliza kumsikiliza Anthony pale mezani, huku kijana huyo akiwa ameinama chini, machozi yakimdondoka. Chumba cha mchungaji kilikuwa kimya sana. Mchungaji alivuta pumzi na kumtazama kijana yule kwa jicho la huruma na onyo. Anthony, mchungaji alisema kwa utulivu, uliweka agano na Mungu usiku ule. Ulisema akikuokoa hutarudia zinaa na utaoa kabla ya kugusa mwanamke. Vipi kama Mungu asingemrudishia uhai binti yule? Ungelala jela leo na maisha yako yangeishia hapo. Lakini amemrudisha, si kwa sababu wewe ni mwema sana, bali kama utatimiza ahadi yako. Mchungaji aliendelea, sauti yake ikipanda kidogo. Wanadamu wengi huwa hatuombi Mungu kwa dhati. Tunapobanwa na shinikizo la matatizo, tunaropoka ahadi nyingi. Mungu niponyeshe, nitakutumikia.
Mungu nisaidie, sitafanya tena. Lakini tatizo likiondoka tunasahau. Ile ndoo ya damu chini ya kitanda ni ushahidi wako kuwa Mungu alikusikia na akafanya muujiza ili kuepusha na aibu. Sasa mpira upo kwako. Utamrudia Mungu au utasubiri ndoo nyingine? Maneno yale yalimchoma Anthony kama mkuki. Aligundua kuwa sala yake ya usiku haikuwa maombi, ilikuwa ni kelele za woga. Lakini Mungu alizijibu. Anthony alisimama, akamshukuru mchungaji na kutoka nje ya nyumba ile. Jua la Dar es Salaam lilimpiga usoni, lakini hakuwa tena kijana yule yule. Alijua moyoni mwake kuwa mahusiano yale yamekwisha. Hangerudi tena kwa binti yule na hangerudia tena kucheza na maisha. Alikuwa ameona kivuli cha mauti na alikuwa amepewa nafasi ya pili ambayo wengi hawapati.
Subscribe ya Sam Owino Simulizi.